Ethiopia imeingia kwenye harakati hiyo, ingawa imefanya hivyo kimya kimya. Nje kidogo ya mji wa Addis Ababa, kampuni ya Urusi inazalisha sarafu ya Bitcoin inayoendeshwa na nishati mbadala ya Ethiopia. Vitali Boshenko ni mwanzilishi mwenza wa BitCluster, mojawapo ya kampuni 27 za kigeni nchini Ethiopia zinazoruhusiwa kuzalisha sarafu ya Bitcoin.
We have chosen Ethiopia.
Tumechagua Ethiopia kwa sababu tofauti.
Cost of energy.
Sana sana kuzalisha Bitcoin kuna mahitaji mengi.
Second one, the climate conditions.
Kwanza ni gharama ya kawi, ya pili ni hali ya hewa, na ya tatu bila shaka ni kanuni za serikali na mtazamo wa serikali kuhusu biashara hii.
The third one, of course, is the regulation and perspective of the government to the industry. Here we found a good combination of all of this.
Na hapa tumeyapata haya yote.
Tofauti na pesa taslimu kwenye pochi yako, sarafu ya Bitcoin iko mtandaoni tu. Inanunuliwa, inauzwa na kutumiwa bila benki kuhusika kwa njia yoyote.
These machines are just generating billions of codes, and only few of them will be really used for blockchain.
Mashini hizi zinazalisha trilioni nyingi za nambari na ni chache zitakazotumika kutengeneza mfumo wa dijitali. Na bila shaka hii inatumia nguvu nyingi, na upande mwingine hii inaipa Bitcoin usalama wa hali ya juu.
Of course, it consumes a lot of energy, but on the other hand, this gives a top-level security for Bitcoin.
Kila mashine ya kuchimba madini inapata faida ya takriban dola 5.71 kwa siku kulingana na NiceHash, jukwaa la kuzalisha sarafu mbadala la Slovenia. Sasa ukizidisha hiyo na maelfu ya mashine na uchimbaji madini inakuwa biashara ya mabilioni ya dola. Kituo cha kuzalisha sarafu ya Bitcoin mara nyingi huwa karibu na kituo kidogo cha umeme kutokana na kiasi kikubwa cha nishati kinachohitajika ili kukiendesha. Ethiopia imetenga baadhi ya megawati 600 za nishati kwa shughuli za uzalishaji ya Bitcoin. Hiyo ni takriban nusu ya nishati inayohitajika kuendesha mji mkuu Addis Ababa. Mwaka 2024, nguvu ya umeme ya Ethiopia inayomilikiwa na serikali ilipata dola milioni 55 kuuza umeme kwa kampuni za uzalishaji sarafu ya Bitcoin. Wanatarajia kuongeza hilo mara mbili mwaka huu. Serikali inasema mapato haya yatasaidia kuongeza upatikanaji wa umeme kama Bwana Ashebir Balcha ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la umeme la Ethiopia EEP anavyoeleza.
We can expand our network.
Tunaweza kusambaza umeme kupitia mapato yanayopatikana kutoka biashara hii ya kuzalisha data.
Expand our transmission and
Tutapanua mtandao wetu wa usambazaji. Tutawekeza tena katika kampuni yetu. Kwa hivyo nadhani kwa jumla mpango wetu unafanya kazi.
in general, our plan is properly working out.
Sio kila mtu anakubaliana na hilo. Takriban nusu ya watu milioni 120 nchini Ethiopia bado hawana umeme. Wakosoaji wanasema kuwa serikali inapaswa kuzingatia kuongeza ufikiaji wa umeme kwa raia wake kwanza. Lakini uwepo wa umeme kwa bei nafuu pekee hautahakikisha kuna maendeleo. Bila kupanga kwa uangalifu, faida ya sarafu ya Bitcoin inaweza kuongeza ukosefu wa usawa huku ikinufaisha mikoa michache tu. Bwana Carl Kasa ambaye ni mwanzilishi wa Bitcoin Beer, jukwaa la elimu la Bitcoin lililoko Ethiopia, anaeleza.
I would suggest
Ninaweza kuwapendekezea wazalishaji umeme ama tume ya uwekezaji kuamua ni maeneo gani yanayohitaji vituo zaidi vya umeme kule kuliko na idadi kubwa ya watu, vyuo vikuu, hospitali na jinsi ya kuwapeleka wazalishaji wa Bitcoin katika maeneo hayo wakiwa na miundombinu na mtaji.
the infrastructure with the capital.
Ili Ethiopia iweze kunufaika kikamilifu kutoka kwa manufaa ya uzalishaji wa sarafu ya Bitcoin, inahitaji kusawazisha harakati zake za uwekezaji wa kigeni na mahitaji ya maendeleo ya watu wake ambao wanalalamika kutohudumiwa. Jewel Kiriungi, BBC.
Ethiopia imeingia kwenye harakati hiyo, ingawa imefanya hivyo kimya kimya. Nje kidogo ya mji mkuu Addis Ababa, kampuni ya Urusi inazalisha sarafu ya Bitcoin inayoendeshwa na nishati mbadala ya Ethiopia. Serikali inasema ni njia ya kisasa ya kuongeza mapato na kupanua huduma za umeme, lakini karibu nusu ya Ethiopia ikiwa gizani, wakosoaji wanauliza kama kweli ongezeko hili la Bitcoin litainufaisha nchi nzima. Jewel Kiriungi na maelezo zaidi.
Huku dunia ikiwa mbioni kutafuta dhahabu ya kidijitali, Ethiopia imeingia kwenye harakati hiyo, ingawa imefanya hivyo kimya kimya. Nje kidogo ya mji wa Addis Ababa, kampuni ya Urusi inazalisha sarafu ya Bitcoin inayoendeshwa na nishati mbadala ya Ethiopia.
Vitali Boshenko ni mwanzilishi mwenza wa BitCluster, mojawapo ya kampuni 27 za kigeni nchini Ethiopia zinazoruhusiwa kuzalisha sarafu ya Bitcoin.
We have chosen Ethiopia different reasons.
Tumechagua Ethiopia kwa sababu tofauti.
The cost of energy.
Sana sana kuzalisha Bitcoin kuna mahitaji mengi.
The second one is the climate conditions.
Kwanza ni gharama ya kawi, ya pili ni hali ya hewa, na ya tatu bila shaka ni kanuni za serikali na mtazamo wa serikali kuhusu biashara hii.
And the third one, of course, is the regulations and the attitude of the government to the industry. Here we found good combination of all of this.
Na hapa tumeyapata haya yote.
Tofauti na pesa taslimu kwenye pochi yako, sarafu ya Bitcoin iko mtandaoni tu. Inanunuliwa, inauzwa na kutumiwa bila benki kuhusika kwa njia yoyote.
These machines are just generating trillions of numbers and only very few of them will be really useful for blockchain.
Mashini hizi zinazalisha trilioni nyingi za nambari na ni chache zitakazotumika kutengeneza mfumo wa dijitali. Na bila shaka hii inatumia nguvu nyingi, na upande mwingine hii inaipa Bitcoin usalama wa hali ya juu.
Of course, this consumes a lot of energy, but on the other hand, this gives a top-level security for Bitcoin.
Kila mashine ya kuchimba madini inapata faida ya takriban dola 5.71 kwa siku kulingana na NiceHash, jukwaa la kuzalisha sarafu mbadala la Slovenia. Sasa ukizidisha hiyo na maelfu ya mashine na uchimbaji madini inakuwa biashara ya mabilioni ya dola. Kituo cha kuzalisha sarafu ya Bitcoin mara nyingi huwa karibu na kituo kidogo cha umeme kutokana na kiasi kikubwa cha nishati kinachohitajika ili kukiendesha. Ethiopia imetenga baadhi ya megawati 600 za nishati kwa shughuli za uzalishaji sarafu ya Bitcoin. Hiyo ni takriban nusu ya nishati inayohitajika kuendesha mji mkuu Addis Ababa. Mwaka 2024, nguvu ya umeme ya Ethiopia inayomilikiwa na serikali ilipata dola milioni 55 kuuza umeme kwa kampuni za uzalishaji sarafu ya Bitcoin. Wanatarajia kuongeza hilo mara mbili mwaka huu. Serikali inasema mapato haya yatasaidia kuongeza upatikanaji wa umeme kama Bwana Ashebir Balcha ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la umeme la Ethiopia EEP anavyoeleza.
We can expand our network.
Tunaweza kusambaza umeme kupitia mapato yanayopatikana kutoka biashara hii ya kuzalisha data.
Revenue we are getting from this data business, expand our transmission and distribution network.
Tutapanua mtandao wetu wa usambazaji.
We'll reinvest for our company.
Tutawekeza tena katika kampuni yetu. Kwa hivyo nadhani kwa jumla mpango wetu unafanya kazi.
So in general, our plan is properly working out.
Sio kila mtu anakubaliana na hilo. Takriban nusu ya watu milioni 120 nchini Ethiopia bado hawana umeme. Wakosoaji wanasema kuwa serikali inapaswa kuzingatia kuongeza ufikiaji wa umeme kwa raia wake kwanza. Lakini uwepo wa umeme kwa bei nafuu pekee hautahakikisha kuna maendeleo. Bila kupanga kwa uangalifu, faida ya sarafu ya Bitcoin inaweza kuongeza ukosefu wa usawa huku ikinufaisha mikoa michache tu. Bwana Carl Kasa ambaye ni mwanzilishi wa Bitcoin Beer, jukwaa la elimu la Bitcoin lililoko Ethiopia, anaeleza.
I would suggest deciding power producers or the utility investment committee, which regions more substations, where are the population pockets, universities, hospitals, and how can we get the Bitcoin miners there with the infrastructure, with the capital.
Ninaweza kuwapendekezea wazalishaji umeme ama tume ya uwekezaji kuamua ni maeneo gani yanayohitaji vituo zaidi vya umeme kule kuliko na idadi kubwa ya watu, vyuo vikuu, hospitali na jinsi ya kuwapeleka wazalishaji wa Bitcoin katika maeneo hayo wakiwa na miundombinu na mtaji.
Ili Ethiopia iweze kunufaika kikamilifu kutoka kwa manufaa ya uzalishaji wa sarafu ya Bitcoin, inahitaji kusawazisha harakati zake za uwekezaji wa kigeni na mahitaji ya maendeleo ya watu wake ambao wanalalamika kutohudumiwa. Jewel Kiriungi, BBC, Addis Ababa.